Wow, karibuni sana clients wangu wa Kenya, clients wangu wa diaspora. Natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina anajulikana kama Musa, the King of Roofing. Tuko site kama kawaida, leo tuko site za Narok, ndio tunaendelea na settings ambao najua kazi yangu pale ni roofing, na ndio tunaendelea na hii setting ya hii project. Ukiangalia vizuri hiyo nyumba, ndio tunaendelea kusukumana na kazi ambao ndio Mungu akitujalia this week tuwe tumemaliza setting yote ya mbao, ndio sasa tuanze on next week ama baada ya 2 weeks tuanze sasa kuset mabati. Na huyu client ameniambia, "Musa, mimi nataka tu roof yangu ifuatwe plan ya nyumba venye iko na kulingana na venye architect alichora." Hivi ndio tunafuata leo kwa hii. By the way, ni project yangu ya kwanza, eh? Hii ni nyumba yangu ya kwanza kufanya side za Narok na nimefuata plan venye imechorwa. Mimi najua mara mingi nikienda pale kwa roofing ama kwa nyumba pale nikienda kufanya quotation, mimi naangalia tu nyumba, nachukua measurement, alafu nahesabu material. Lakini kwa hii leo hapa kuna engineer ambaye anaangalia project na akaniambia, "Mimi nataka Musa tufuate plan," na nikaangalia plan venye iko, nikaona bado itatoa hiyo nyumba vizuri, na ndio maana leo tunafuata plan ya hii nyumba. Na tena pale nilisema roof kama hizi ambao tunatengeneza ni mzuri tujaribu kuwa tunaweka zile attic, eh? Tunajaribu kuweka bedroom pale ndani ya hiyo roof juu ukijaribu kuangalia kwa mfano, tukijaribu kuangalia kutoka hapa hadi kule juu ni kubwa sana, na hapa itabidi sasa tukuje tuikate hizi mbao kama venye tulikata ile nyumba ya pale Makueni. Tena hii leo tutarudi tena tukate hii mbao, alafu ibaki space ya kutosha hapa juu. Client alikuwa ananiambia nataka awekewe at least bedroom moja hapa ndani, lakini tukijaribu kuangalia hii nyumba ni kubwa sana. Hii roof yake ni kubwa na tunaona hakuna haja kuipoteza ile nafasi ya ndani. By the way, watu wengi nimeona wanapenda sana hizi attic rooms juu kitu kwanza hizi attic rooms si kama kujenga ghorofa, eh? Hii at least inapunguza hiyo gharama, inapunguza hiyo gharama juu sasa hizo bedroom zitakuwa ndani ya ile roofing. Sasa uzuri yake ni hiyo kukua ndani kuliko hiyo space tupoteze bure. Kwa hivyo kama uko pale unahitaji kufanyiwa kazi nzuri, unataka kuwekewa nyumba yako itoke vizuri, unatupea tu kazi, na kazi yetu pale tulisema ni countrywide, na kazi yetu lazima tuhakikishe tunaifanya setting ya mbao vizuri, tuna set mabati vizuri, tunajaribu kuangalia venye nyumba yako inaweza toka vizuri kabisa. Kwa hivyo kama uko na kazi, wewe toa kazi. Watu wanaona kutoka kwenyu, kama uko na roofing unataka kufanyiwa gable roof, hip roof, aina tu yoyote ya roofing, wewe tupigie tu kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya skrini yako, tufike pale kwa site, tukuje tukusetie nyumba yako venye inafaa. Usikubali kupitwa na roofing mzuri mzuri kama hiyo. Angalia, eh? Angalia roof venye ilitoka, angalia hiyo ingine, eh? Angalia hizo roofing. Hata wakulima wadogo, nyumba ya mkulima mdogo ndio hiyo, ule mwenye anataka kujengewa kanyumba kadogo kama hiyo, kanyumba ya plasta kama unataka kama hiyo, tunafika tu pale na tunakufanyia kazi venye unataka, tunakujengea kulingana na venye uwezo yako venye iko. Usiseme ati Musa anafanya zile roofing kubwa kubwa, eh? Usiseme ati Musa hawezi nifanyia mimi kanyumba kadogo kama hii. Inafaa hata wewe tukuje tukujengee, hata wewe uishi, hata kama ni nyumba kadogo, hata wewe uishi vizuri, hata wewe uishi nyumba mzuri. Na nilisema pale roofing si roofing. Ukitaka roofing mzuri nitafute kwa 0797 327 257 na kazi yetu pale ni countrywide. Asanteni sana mafans wangu, kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.